Majambazi wawili ambao majina yao hayajafahamika wameuawa na wananchi huko wilayani Kilwa mkoani Lindi baada ya kuvamia duka la mfanyabiashara mmoja na kupora fedha taslimu. Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Lindi Mtatiro Kitinkwi amesema kuwa tukio hilo lilitokea tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 2 usiku kijiji cha Kisongo Pande wilaya ya Kilwa mkoani Lindi.
Mnamo tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka huu 2022 majira ya saa 2 usiku kitongoji cha Masingani kijiji cha Kisongo tarafa ya Pande wilaya ya Kilwa na mkoa wa Lindi, majambazi wapatao wanne walivamia kwenye duka la mtu anaitwa Bakari Hassan Twende. Huyu ana miaka 37, ni mfanyabiashara. Watu hawa walikuwa wanne, wawili waliingia ndani na wawili walibaki nje ya duka hilo, ambapo hao wawili waliweza kupiga risasi moja juu kuwatisha wananchi na kumtisha yule raia aliyevamiwa. Na wawili walioingia ndani walifanikiwa kupora kiasi cha fedha shilingi milioni 1.200,000, lakini kutokana na jinsi ambavyo wananchi wamehamasishwa kupitia programu yetu ya polisi kata na ulinzi shirikishi, waliweza kujikusanya na kuweza kuwadhibiti wale majambazi. Matokeo ya jitihada hizo, majambazi wawili waliweza kuuawa eneo la tukio na silaha bunduki moja aina ya shotgun na risasi moja na ganda moja, vyote viliokotwa eneo la tukio.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo la polisi mkoa wa Lindi linamshikilia Abillahi Bakari, mkazi wa mtaa wa Majengo, halmashauri ya manispaa ya Lindi kwa tuhuma za kuhujumu miundombinu ya TANESCO.
Tukio lingine ni la kuhujumu miundombinu ya TANESCO, ambapo siku ya tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka huu 2022 majira ya saa 8 mchana huko eneo la Majengo Mingoyo, manispaa ya Lindi, jeshi la polisi tukishirikishana na maafisa wa usalama wa TANESCO tuliweza kumkamata mtu anaitwa Abira Amiri Bakari. Huyu alikuwa na miundombinu mbalimbali kama vile waya na vitu vya kitaalamu cross arms, alafu alikuwa na armed cable, vifaa mbalimbali vya TANESCO ambavyo thamani yake ni jumla ya pesa ya Kitanzania milioni 137,225,698.
Mhandisi matengenezo TANESCO mkoa wa Lindi Benson Mbigili ameeleza athari zinazoweza kutokea kwa wananchi kutokana na uharibifu huo.
Athari yake ni kubwa sana. Hizi kopa huwa tunazitumia kwenye kulinda ile mashine umba, Kiingereza tunaita transformer. Tukishafanyia earthing pale chini, sasa wao waharibifu wanaenda kukata. Sasa ile transformer inakuwa haina ulinzi wowote. Ikikatwa bahati mbaya tujagundua, ikija radi inaua moja kwa moja. Na mashine umba moja bei ya chini ni milioni 12. Sasa uangalie ni kiasi gani tunapata hasara.
Kutoka Lindi, Hadija Omari, COM TV.
Mume wangu, umeona nyumba ya Mama Somo ilivyo nzuri? Kuanzia ndani hadi nje, yani inavutia kweli kweli.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo ya Sewa Group, mimi nafahamu. Hata sisi pia tutawatumia wakati wa ujenzi wa nyumba yetu.
Hakika Sewa Group General Supply ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa bora za ujenzi kama vile mikanda ya gypsum, kona za mikanda ya gypsum, maua aina zote, gypsum body, gypsum poda, rangi na misumari. Pia wanatengeneza mitungi ya bustani, furniture za aina mbalimbali, urembo wa nguzo na madirisha na mafundi wa ujenzi. Wanapatikana na Ngando wilayani Liwale, nyumbani kwa Kichumbaki, jirani na JR Petrol Station. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0782 958927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674 636452. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.